Moja ya picha ambayo inazungumziwa sana katika mitandao ya kijamii ni picha ya Harmonize na Diamond Platnumz baada ya kukutana uso kwa uso. Jioni ya leo viongozi mbalimbali na wasanii, wahariri wa vyombo vya habari pamoja na wageni wengine wakiwa kwenye ukumbi wa Kikwete kwa ajili ya futari ya Ikulu jijini Dar es Salaam. Futari hiyo iliandaliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Jana bana wamekutana watu hawa. Moja ya picha ambayo inaendelea kuzungumziwa sana katika mitandao ya kijamii ni baada tu ya watu hawa kukutana, na picha hii imezungumziwa sana baada ya Mama Samia Suluhu, kipenzi cha Watanzania, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kualika watu mbalimbali, wasanii, wahariri wa vyombo vya habari na wageni wengine mbalimbali, ambapo hapa Harmonize anaonekana yeye akiwa na meneja wake Jembe ni Jembe Chopa, lakini Diamond Platnumz akiwa na Steve Wanyelele na watu wengine wakiwa wamekaa kwa pamoja. Moja ya picha ambayo inazungumziwa sana katika mitandao ya kijamii. Maoni sasa yamekuwa ni mengi sana baada ya watu hawa kukutana, na sisi tumeona isiwe tabu. Hebu acha tupitie maoni ya watu mbalimbali wamezungumzia nini picha hii. Hapa yeye alikuja akaandika komenti yake akasema kwamba sasa hiyo futari baada ya kufuturisha waliofunga wanafuturisha mpaka hawa makobe jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Asaki na Tembo, Asaki na Tembo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nenda watoe jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hao walifunga watu wanafutulishwa jamani. Da mama, hakika umetuweza. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wamepeana mgongo, sio uso kwa uso huo jamani. Hii ni uso kwa uso, sio uso kwa hii ni uso kwa kisogo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Harmonize na management hawana raha jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sisi tunaalikwa lini na mama na sisi ndo wapanga mistari kwenye kupiga kura kuanzia asubuhi mpaka jioni ili wawe viongozi, au sisi hazi yetu ni wenyekiti wa serikali ya mitaa. Haya bana, asanteni. Huyo anauliza lini mama atawaalika. Mama kwa sababu ni mpenda watu, mpenda amani, mtu wa watu, atawaalika tu jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba usiende kupiga, acha kujipendekeza. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwa sababu ni mama mtapiga, maana hamwezi kumwacha nani kama mama jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba mimi nauliza Steve Nyerere na yeye alifunga, lakini huo ni uso kwa mgongo jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba uso kwa mgongo bana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mbona Harmonize akikutanaga na Diamond Platnumz ni kama ana kiaibu fulani hivi jamani, au nyie hamjanoti? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba walioalikwa wanakaa VIP, lakini Harmonize yeye kakaa kwenye bench. Do. Watu ni wachokozi sana jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba do, hivi Harmonize anafunga kweli? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Muislamu wa kweli huwa anauheshimu sana mwezi huu. Harmonize heleni ya nini tena jamani? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hiyo picha ndio uso kwa uso jamani. Wewe adhimini, toka ofisini humo uajiri adhimini mwingine. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Hakimi naye yupo, mbona mama kamwacha mbali? Lakini huyu akasema kwamba Steve Nyerere kaingia mle, da jamani, mapenzi na shughuli zao kwa kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yani hapo Konde asingeenda wala historia isinge, hii story isinge trend. Yani Makonde asingeenda, hii story isinge trend. Je, wewe mwanafamilia unazungumziaje picha hii ambayo inaendelea kuzungumziwa sana katika mitandao ya kijamii inayomuonyesha Diamond Platnumz na Harmonize wakiwa wamealikwa kwenye iftari ya mama wa Samia Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kipenzi cha Watanzania? Andika komenti yako hapo chini, lakini kama hujasubscribe, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Asante.